J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hawezi kushinda bro, niamini mimi, believe.
Yule Mtunisia amepigwa na vilabu vyote.
Yule faction sound ndio alikuwa anatabiriwa mazuri yule. Yule ndio alikuwa anatabiriwa mazuri kabla vilabu vyote pale. Yule pale anashinda ile game anaitaka kuliko timu yoyote, kuliko mechi yoyote pale. Niamini mimi.
Sio kama anamuombea tu adui njaa, lakini unajua Simba anashinda.
Amna, Simba hawezi kushinda.
Na Simba anacheza kule bila mashabiki.
Ashindi ile game, niamini mimi ashindi. Ile game ashindi. Kivyo vyote ile game ashindi. Tupo hapa na 10,000 yako kaka.
Wewe kitu gani kinakuwa?
Mimi sina sababu lakini Simba ashindi.
Mimi nitakupigia simu na nitakuweka live.
Sawa. Ashindi. Ndindi na kuingizia muamala. Umepokea 10,000 kutoka Abdurrahman Ali Said Fumau.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Simba anasema ubaya ubwela umerudi.
Dunduka, ubaya umerudi wapi? Aturudishie kwetu sisi. Sikalijifunga.
Msimu huu anasema ligi ni ya kwake, anachukua kwanza ligi, lakini pia kikubwa anakufunga wewe katika mzunguko wake.
Mzungu wa pili ananifunga kwa timu ipi? Ya Mtale. Wewe mtu mwenye timu yake ndani ya Chasambi. Anaona mablo wangu hapa. Unajua ile blo bwana. Unajua blo wako da blo hapa kafanya kitu chizo. Blo huyu ana akili. Binadamu unajua umepewa upeo. Sasa Chasambi kaangalia hapa role model wangu nani? Kibu Dennis? Hapana. Anatumia miguu always. Mutale Kitale anakimbia eleweki. Bwana hapa mimi role model wangu Max Nzengeli. Anaonekana mbaya maskini ya Mungu mtoto wa watu. Kumbe kamtaja, mwacheni uhuru wa kuongea. Mambo kama hayo.
Anasema wachezaji wafundishwe skills za kuongea, aliteleza Chasambi.
Aliteleza wapi bwana? Unateleza wapi? Kusema ukweli ndo kuteleza. Yaani kwa sababu tu yupo Simba na kamtaja mchezaji wa Yanga. Mwazana angemtaja Faisal Salum ingekuwa kosa. Lakini kamtaja Max Nzengeli ambaye anawatia Simba. Subiri. Kamtaja Max Nzengeli ambaye anawafunga Simba kila mechi. Asipofunga basi katoa athari. Kamkanda goli mbili shwa. Max Nzengeli kamkanda goli moja. Max Nzengeli kahusika kwenye magoli kibao ya kuwakanda madunduka Simba. Kwa lazima ukimtaja wale wanatetemeka. Yaani pale alipomtaja wanahisi tano zinarudi na zinarudi kweli kwa Ramovic.
Kwani mfano ingetokea kaulizwa mchezaji wa Young Africans, alafu akamtaja labda ye role model wake labda Debora Mavambo.
Mwenyewe unamfikiria. Yaani unamtafuta kwamba nani hapa Debora asa nini? Debora wa nini? Mfano mchezaji gani?
Ingetokea akamtaja labda Nkane anaulizwa.
Mfano wa yupi? Sankane kane namba yake.
Anasema basi Kibu Dennis.
Hivi kweli jamani, kweli Nkane amtaje Kibu Dennis? Nkane anatumia akili, nguvu hana. Kibu Dennis anatumia miguvu hiyo tumeiua. Mtaje mwingine. Mtaje wengine. Hakuna shekhe. Hakuna.
Jean Charles
Kwamba Aziz Ki. Well. Kwamba Aziz Ki MVP.
labda anaulizwa Shekani alafu anasema hivi. Bwana yeye role model wake Jean Charles Ahoua.
Hawezi kumtaja au yule unavyomuona yule apigipigi mapenati ovyo. Au yeye mapenati faulo. Sasa Nkane anapenda penetration. Nani mchezaji wetu nani?
Shekani.
Shekana anapenda penetration, pasi kapiga nini? Ndo mambo yake. Au yeye hajui penetration, yeye kazi yake katwa hapo apige faulo.
Kwa unahisi wachezaji wa Yanga hakuna hata mmoja ambaye anatazama mchezaji wa Simba?
Hata mmoja. Hata mmoja bro. Niamini mimi. Hata mmoja hakuna.
Huko mtaani kuna comments bwana kwenye vijiwe wanasema kwamba Young Africans mashabiki mmeanza kuongea, kipindi cha kati mlinyamaza kimya, mlikuwa muongei, mmeanza kushinda sasa vurugu zimeanza.
Hivi kwenye huzuni wewe unataka ufurahie? Kwenye huzuni unataka ufurahie? Kwenye huzuni huzunika, kwenye furaha furahia. Ndio tulichokuwa tunakifanya sisi.
Lakini Simba wana sio kinyonge, hata kipitia magumu bado wanaendelea kusupport timu yao na wanafurahi.
Unajua vizuri wale. Hapa sasa hivi Mangungu hausiki. Mo kaweka mpunga. Mpunga mrefu. Timu ifanye vibaya. Mangungu hahusiani na mashabiki vizuri. Mnamsingizia tu mzee wa watu, mwacheni. Bwana, sisi Mazembe tunamfunga ndugu yangu.
Sawa sawa. Mtani wako pia ana mchezo unajua dhidi ya CS Sfaxien.
Alafu ule shughuli yake ndio imeishia hapo. Ana michezo kwa faction waliofanywa fujo. Kwa hiyo kule wana mechi hizi. Mechi za vita, mechi ya vita yani ya ngumi na mechi ya uwanjani. Kwa hiyo watajua Simba waanze na nini.
Alafu akitoka kule anaenda kwa Bravo. Bravo yenyewe ipo moto, unamjua vizuri kama mkanda Mwarabu goli 3.
Lakini mechi ya Jumapili unavyoona anashinda.
Simba hawezi kushinda bro, niamini mimi, believe.
Yule Mtunisia amepigwa na vilabu vyote.
Yule faction sound ndio alikuwa anatabiriwa mazuri yule. Yule ndio alikuwa anatabiriwa mazuri kabla vilabu vyote pale. Yule pale anashinda ile game anaitaka kuliko timu yoyote, kuliko mechi yoyote pale. Niamini mimi.
Sio kama anamuombea tu adui njaa, lakini unajua Simba anashinda.
Amna, Simba hawezi kushinda.
Na Simba anacheza kule bila mashabiki.
Ashindi ile game, niamini mimi ashindi. Ile game ashindi. Kivyo vyote ile game ashindi. Tupo hapa na 10,000 yako kaka.
Wewe kitu gani kinakuwa?
Mimi sina sababu lakini Simba ashindi.
Mimi nitakupigia simu na nitakuweka live.
Sawa. Ashindi. Ndindi na kuingizia muamala. Umepokea 10,000 kutoka Abdurrahman Ali Said Fumau.
Amani atakuwa shahidi na ataona iko kitu. Nitakipublish pale kwenye page ya Mtita, kwenye Instagram, muamala nitaupiga
Hakuna wewe weka. Weka kaka, na mimi nita screenshot pa muamala nitakutumia. Niliyoutuma.
kwamba Simba ashinde.
Ashindi, ushindi, ushindi kwa ule Mwarabu, ushindi. Una mechi hizi mbili. Ya vita uliwapiga umewapiga wale Waarabu afu hujui kama unaenda Tunisia. Wewe Tunisia unajua atengeneza mabomu. Sasa subiri uone. Yaani watu walibia, watu Palamagamba, waziri wa michezo wamekuja pale kukarabati mambo ya AFCON na Chani, wewe unaenda unang'oa viti. Mashabiki ya madunduka ni viazi kichwani.
Fumau, neno la mwisho unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans kiujumla?
Mimi nachowaambia wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waisupport timu yao. Wasupport timu yao, twende uwanjani kwa wingi tarehe 4 tukashinde. Lakini mashabiki wa madunduka wanywe panado kabisa. Jumapili. Yaani kama furaha waangalie mechi ya Yanga ndio watapata furaha.
Fumau, nimeona Ally Kamwe bwana ametugusia kidogo kupitia Instagram page yake, kama umeona, anasema kuna vifaa vinashuka dirisha dogo.
Mwenyewe naogopa. Ni mwenyewe naogopa. Natamani niseme lakini inabidi nikae kimya nitunze siri za klabu na kaa nalo. Ila likitoka tu. Uwe mtu wa tatu umepata shida kweli. Bwana tunafanyaje vipengele viongozi? Ndio imefika hadi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa mchezaji mimi simtaji kaka. Simtaji.
Lakini hongera pia, nimeona comment yako kwa rais wa Young Africans bwana, anaendelea kujivunia wewe.
Yule ni rais wa vijana na namshukuru Mwenyezi Mungu support yake since day one, nadhani unatambua ni mtu ambaye ana support. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kumtunza, azidi kuipeleka Yanga mbele na yeye azidi kufanikiwa. Kwa sababu ikifanikiwa Yanga kafanikiwa yeye na tumefanikiwa sisi.
Bwana, leo tulikuwa na Fumau bin Mjeje bin Mshairi, interview ya kwanza ndani ya mwaka 2025 tumeenda nayo hivi. Inawezekana kesho tukawa na mtu mwingine, kesho kutwa. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mengi zaidi baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe tutazungumza, utapata kusikia wachambuzi nini ambacho anakizungumza, nini wadau wa soka anakizungumza. Pia mchezo wa Simba Sports Club baada ya kutamatika utasikia wadau nini ambacho wanakizungumza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, Unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.